Na je, ni upi kuna umuhimu wowote wa kupanga maisha baada ya kustaafu au kupanga namna ya kuishi baada ya kustaafu? Kuna umuhimu wowote? Ni upi huo?
Upo umuhimu mkubwa sana. Tukizungumzia habari ya kupanga maisha, hapa tulikuwa tunazungumzia kwako wewe binafsi kujipangia maisha yako, kutengeneza ile plani, kutengeneza budget kwamba nitawekeza maeneo fulani, nitawekeza maeneo fulani, nitawekeza maeneo fulani, pesa yangu itatumika hivi, itatumika hivi, itatumika hivi. Hilo ni jambo la kwanza ambalo ni zuri, ambalo mstaafu kama mstaafu au mtu ambaye anakaribia kustaafu lazima awe nalo kichwani na lazima apange kwamba pesa zake atazitumia namna gani na atawekeza kwenye maeneo gani. Lakini vile vile mstaafu kama mstaafu ni mtu ambaye vile vile tunategemea atakuwa na familia. Kwa hiyo lazima apange kwamba kwa sababu tunasema huyu mtu anakuwa anaelekea ule muda wa jioni, lazima apange, aweke utaratibu kabisa wa kisheria ambao utaondoa mitafaruku baina ya wale wanafamilia, kwamba huyu atachukua hiki, huyu atalisi hiki, huyu atalisi. Kwa hiyo utaratibu wa kisheria lazima uweke mapema. Unaona? Nakumbuka kuna stori moja kwenye Biblia ya Daudi, alipokuwa mzee sana. Alipokuwa mzee sana alikuwa na watoto. Sasa alikuwa na mtoto mmoja ambaye ndo alikuwa anamwandaa kuwa mfalme ambaye alikuwa ni Suleiman, lakini vile vile kulikuwa na mtoto mwingine alikuwa anaitwa Adonia. Sasa baadaye Adonia baada ya kuona babake anakaribia kufa, akataka kuchukua ufalme, kinyume kabisa na jinsi ambavyo Daudi alikuwa amefanya nini, amekwisha kumwandaa mtu ambaye atakuwa mfalme.
Atakuwa ni mfalme,
Unaona? Sasa tuna kupitia stori hiyo tunajifunza kitu kimoja kwamba kama Daudi asingekuwa ameweka mambo sawa, bila shaka Adonia angefanya nini? Angechukua ufalme na kusababisha mgogoro mkubwa kwa familia. Kwa hiyo kama mzee unapokuwa unakaribia kustaafu, lazima uweke utaratibu wa kisheria ili baadaye kuondoa migogoro. Kuna migogoro mingi sana ya mirathi inatokea kwa sababu wazee walishindwa kuweka mipango hiyo ya kisheria. Na wengine wanadhani kwamba kuandika usia ni uchulo, yaani nikiandika usia maana yake ninakaribia kufa.
anakaribia kufa, kwamba anajitengenezea mazingira ya kifo.
Hapana, usia unaweza ukauandika ukiwa na umri wowote, as long as unamiliki vitu fulani na unataka vitu vyako hivi utakapokufa visiache migogoro.
Ndio
Lakini maandalizi mengine ni kwamba wajitahidi kwa kadri wanavyoweza kuwajengea uwezo wale wategemezi wao, wasiishi kwa kuwategemea. Unajua, mtu mwingine anaweza akawa ni kijana mkubwa kabisa ana miaka hata 30, lakini bado yuko nyumbani kwa wazee, anaendelea kuwategemea. Yaani anategemea mzee apokee pensheni ndio ampe na yeye hela ya vocha, ampe na yeye hela sijui ya kula, ampe na yeye. Lazima wawajengee uwezo vijana na vile vile wawaeleze vijana umuhimu wa wao kujitegemea na kupunguza mzigo kwa hawa wastaafu. Wakati mwingine mzee anastaafu, kijana bado anaendelea kufanya nini? Kumtegemea.
kumtegemea.
Hii nayo inakuwa ni changamoto kwao, wanakuwa wanawapa msongo wa mawazo wakati mwingine. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo vya msingi kabisa vya kufanya. Wewe mwenyewe kuplani ni vitu gani ambavyo unapaswa kuvifanya, ni sehemu gani ambazo unapaswa kuwekeza, lakini vile vile kuweka mambo ya nyumba yako sawa, kwa maana ya ule mgawanyo wa mali ukae vizuri kabisa kisheria.
Kwa kuna wakati mwingine familia nazo zinachangia kwa hawa wastaafu kuwa na maisha magumu, sababu hapo umegusia kwamba unakuta mzee anakaribia kustaafu, lakini unakuta huku sasa ndugu jamaa wanaanza kusogea familia, unakuta vijana wapo nyumbani hawajainvest chochote kile, wanamtegemea mzazi akistaafu ndo wapate at least na wenyewe pesa.
Wapate mgao.
Kwa wakati mwingine inachangia na hawa wastaafu kuwa na maisha magumu sana.
Kuwa na maisha magumu. Yaani kimsingi ile hela ya pensheni, ile hela ya pensheni ndio maana wanaita kiinua nini?
Chini wa mgongo,
Kiinua mgongo. Manake ulikuwa unafanya kazi umejikunja, umefanya nini?
umechoka,
Umechoka. Kwa hiyo ile wanaita nini? Kiinua mgongo. At least upate relief kulingana na utumishi wako ambao umeufanya.
kwamba utumie ile pesa ukiwa umetulia na familia yako
Umetulia. Yaani kimsingi kile kiinua mgongo kilikuwa ni kwa ajili ya kupoza yale machungu. Yaani ni kama mtu umechumia juani basi ulie wapi? Kivulini.
kivulini.
Hatu expect tena watu watolee jicho kwenye kile kiinua mgongo. Ile hela ilipaswa iwe tu ya huyu mzee ametulia na nini. Na kama akifanya hiyo mipango yake vizuri akawekeza kwenye maeneo mbalimbali, hela zikawa zinaingia, maanake ile ya kiinua mgongo itakuwa ni ya kwake tu ya kula.
Lakini bahati mbaya sana kwa jamii zetu hizi, hasa vijana, wakati mwingine wanaitolea macho ile hela ya pensheni na ile hela ya kiinua mgongo, wanataka na wenyewe wagawane na mzee wake pale pale.
Wagawane, wawe na asilimia.
Sasa hii ni mbaya, ndio maana nikasema mtu tu unapoingia kwenye ajira lazima uanze kufanya maandalizi, na hata pale unapopata watoto ukiwa bado uko kwenye kazi, kwenye ajira, kabla hujastaafu, lazima uwajengee uwezo, waelewe kabisa kwamba mali zilizoko mikononi mwako sio za kwao. Wao wanatakiwa watafute mali zao wenyewe. Kwenye familia nyingi za Kiafrika watu wanakuwa wanabweteka kwa sababu baba ana nini, ana kazi, mama ana kazi, kwa hiyo hawataki kujishughulisha.
Ana kazi,
Kwa hiyo lazima waelewe hivyo, wajengee uwezo na waeleze kabisa ukweli kwamba sasa hizi mali bwana, wewe haugusi hata shilingi 100 hapa. Unaona, haugusi hata shilingi 100 hapa. Kwa hiyo watoto kama ni kusoma basi wasome kwa bidii. Ni kama ni kuwajengea uwezo kwenye maeneo ya kibiashara basi wajengee uwezo kwenye maeneo ya kibiashara, ili hata kama wewe utakapokuwa hauna nguvu, wao wanaweza kufanya biashara na wakazalisha hela wakajihudumia wenyewe. Na wale ndugu baki nao ukawaeleza ukweli huo kwamba mimi nitawasaidia tu pale ambapo nina uwezo, lakini pale ambapo sina uwezo na mimi naye na majukumu yangu ambayo natakiwa nifanye nini, niyafanye.
na uwezo wa kuwasaidia.
Kwenye jamii zetu wajaribu kuelewa hilo, unaona, kwa sababu matatizo mengi yanatokea na wazee wengi wana mpaka wakati mwingine wanakumbana na maradhi kwa sababu ya masumbufu kama hayo, kwa sababu ya msongo kama huo. Unakuta huyu anakuja hivi, huyu anataka huyu, anakuwa hana ule utulivu wa moyo. No.
Umeongea pointi nzuri hapo, kwamba unakuta vijana wapo nyumbani wanasubiria ile hela ya mzee baada ya kustaafu au ya mama, na ukasema kwamba ile hela ilitakiwa iwe kile kiinua mgongo, tusiseme hela, kile kiinua mgongo kinatakiwa kiwe cha yule mhusika aliyekuwa anafanya ile kazi na si watoto kutegemea.
Mhusika Sio watoto kutegemea.
Hiyo imekaa vizuri, lakini nakumbuka kuna sehemu moja ni mzee alistaafu, alikuwa na watoto wa kike pamoja na wa kiume, lakini ilitokea baada ya kustaafu sasa, yule mzee alikuwa vizuri tu, ni mtu na afya yake, anatembea na kwenda anasalimia watu, lakini baada ya kustaafu mtoto wa kiume nadhani alikuwa ni mmoja, lakini alikuwa ni wa nje ya ndoa. Ilileta gumzo kidogo, baba amestaafu, mtoto kaenda kudai urithi. Sasa ameenda kudai urithi pale mpaka akaenda kufungua kesi mahakamani, na ikaja kugundulika kwamba waliokuwa wanachochea ni ndugu zake na huyo kijana, kwamba wanamforce kwamba babako amestaafu, nenda kadai urithi kwa sababu na wewe ni mtoto wa pale. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine au kwa upande mwingine uelewa wa jamii ni mdogo sana, kwamba ile hela ya mtu aliyestaafu sio ya kuitazama watu, sio ya kuitazama ndugu, kama labda cha kwake.
Kile ni kiinua mgongo, Ni mtu amechumia juani anatakiwa aliye kivulini sasa hivi.
Kwa hiyo akitaka kuwagawanya kama ni watoto, kama ni ndugu, shangazi, dada,
Ni yeye mwenyewe utashi wake sasa.
Kwa hiyo akigoma kwamba bwana, hii pesa ni ya kwangu, nakula na familia yangu, it's okay. Kwa hiyo tusitoe malalamiko. Lakini ndio hivyo, walimforce mama zake wadogo, wajomba zake walimforce kwa kesi, lakini babake alipata kiharusi kwa sababu nadhani ya mawazo, ule msongo wa mawazo kwamba mtoto wangu anakwenda mpaka mahakamani kufungua kesi, anadai urithi.
Ni ule
Yule mzee alipata kiharusi, lakini hakuchukua raundi, aliishi nadhani kama miaka 2 tu, baadaye akafariki. Kwa hiyo kumbe hapo nimepata point kwamba wakati mwingine maradhi wanayoyapata wastaafu, kwa mfano maradhi ya kisukari, pressure pamoja na kiharusi, ni matokeo wanayoyapokea kutoka kwenye jamii na familia zao baada ya kustaafu. Kwa hii migogoro hapa, tunataka chetu, tunataka chetu, mzee nikatie changu mimi niondoke.
Sasa hii ni pressure ambazo wanakuwa wanazipata huku nje na kulingana na umri wao. Unajua wakati kadiri umri unavyozidi kwenda, hata uwezo wa mwili kukabiliana na misukosuko unakuwa unapungua. Unaona, kwa hiyo malazi mengi yanakuja kwa haraka, hasa mtu anapokuwa anakabiliana na misukosuko hii ya kimaisha, mapresha hayo, magonjwa ya kisukari, unaona yanawakumba zaidi wazee, kwa sababu kadiri umri unavyozidi kwenda na uwezo wao wa mwili kukabiliana na haya maradhi unakuwa na sasa ukiongezea na pressure anazozipata kwenye familia inakuwa ni vibaya.
Kwenye familia, ndugu jamaa na marafiki,
Kwa hiyo nafikiri kitu ambacho kinapaswa kiwekwe wazi ni kwamba mimi kama baba sasa hivi ninawekeza kwako kwenye elimu, ninatekeleza majukumu yangu sasa hivi kwa mwanangu huyu, sasa hivi ninakusomesha vizuri, natoa kila kitu ambacho ninacho sasa hivi, ninakusomesha, natoa fedha, natoa chochote, natoa muda, natoa chochote kile, nakusomesha ili upate awareness ya wewe mwenyewe kufanya nini, kujitegemea, kufanya shughuli zako za kiuzalishaji.
kujitegemea na kufanya shughuli zako.
Nafikiri hilo linatakiwa liwekwe wazi. Kwa hiyo mali za wazazi ziwe ni mzazi mwenyewe anampa mtu kwa utashi wake mwenyewe, yaani sio kwamba nawajibika kwamba ni lazima nikupe wewe mtoto. Unaona? Kuna watu wanaweza wakaamua kwamba nyinyi mnaniletea jeuri, mimi mali zangu zote naziuza, nitakapofariki, anaweka kabisa kwenye sheria kwamba nitakapofariki mimi mali zangu zitauzwa, zitapelekwa hata kwenye vituo vya watoto yatima. Hafungwi na sheria, anaweza kufanya hivyo. Unaona? Kwa hiyo sasa huyu ambaye anaenda kudai urithi wakati mzee wake bado yuko hai, na naweza nikasema wakati mwingine ni kama vile afanye nini, ajielewi, au labda kama anaweza akadai labda mzee akuwekeza kitu kwake, lakini kama mzee amewekeza, nimekusomesha, nimefanya nini, sidhani kama una haki yoyote ile ya kuja tena kunidai kwamba lazima unipe urithi. Unaona? Kwa hiyo urithi mzuri, ndio maana Waswahili wanasema urithi mzuri ambao mzazi anaweza akampa mtu ni elimu. Mjengee uwezo kwenye elimu, akimaliza elimu yake basi na yeye achakalike mtaani kama nilivyochakalika mimi kuzipata hizi mali. Unaona? Kwa hiyo lazima jamii iwe na uelewa, na hata wale ndugu zetu ambao wako baki waelewe kwamba hizi mali sio za kwetu, ni hizi mali ni za mzee. Wakati mwingine hata mzee anaweza akafariki, wakaja wakamletea kashikashi hata yule mjane bila kujua kwamba na mjane naye alikuwa na contribution yake kwenye zile mali za mzee. Kwa hiyo kunakuwa na matatizo mengi sana yanatokea kipindi hiki ambacho hawa wazee wanakuwa wamefikia umri huo wa juu wa miaka 70 na miaka mingapi. Kwa hiyo watu wanakuwa wanazivizia zile mali. Kwa hiyo ndio maana nikasema lazima uwekwe utaratibu mzuri wa kisheria ambao kila mtu atafanya nini, atauelewa. Kwa hiyo tutatafuta hata mwanasheria ambaye atatushauri mambo ya kisheria. Kwa hiyo ni vizuri sana kuweka haya mambo katika utaratibu mzuri ambao watoto wote wataelewa, familia zote zitaelewa, kuliko kuliacha hili jambo linaelea. Nafikiri hata huyo mzee alikutwa na matatizo ni kwa sababu aliacha hili jambo likiwa linaelea, na wakati mwingine awezekana akawa amemfanyia vitu vingi huyo mtoto ambaye ameenda kumshtaki. Kwa hiyo akawa kwa nini mwanangu anifanyie hivi? Kwa hiyo nafikiri kitu cha msingi ni kuweka hivi vitu vizuri katika utaratibu wa kisheria ili kuzuia matatizo kama hayo ambayo yanaweza yakajitokeza.
Asante. Umesema kwamba wakati mwingine unakuta ndugu jamaa, sasa huyu mzee labda akashafariki, ndugu jamaa wanaanza kuleta makashikashi kwa mjane kwamba bwana, zile zilikuwa za kaka yetu bwana, tunataka na sisi tupate na sisi at least, na wanataka wajue mali za kaka yao ziko wapi na zina gharimu thamani ya shilingi ngapi, na wakati wao wanasahau kwamba huyu mzee alikuwa na familia na ana watoto. Kwa hiyo ndugu nao wanajaribu kujiingiza kwenye ile mali au kwenye kile kiinua mgongo cha mtu ambaye ameshakwisha kustaafu. Kwa hiyo inakuwa ni picha mbaya sana kwenye jamii, na kama ulivyosema kwamba unakuta wazee wanapokea mambo mengi sana kwa sababu anawaza sasa, hapa nishastaafu, ndugu wananiangalia, familia inaniangalia.
Kwenye jamii.
Kwa hiyo unakuta wanakaa na msongo wa mawazo sana. Kwa hiyo ndio kinachowapelekea sasa wanapata hayo maradhi ya pressure, kisukari na kiharusi.
Maradhi ya pressure, sukari.
Na ni kitu gani ambacho unakishauri sasa, kwa sababu inavyoonekana ni jamii haina uelewa kwamba kiinua mgongo ni cha mhusika mwenyewe. Akitaka kuwagawanya ni yeye, akitaka kuwagawia watoto ni yeye, ila ijulikane kwamba ni cha kwake yeye kama yeye.
Mhusika mwenyewe.
Je, ni kitu gani unakiasa kwenye jamii, au jamii inatakiwa iwe na mtazamo upi sasa? Kwa sababu imekuwa ni shida sana, kwa sababu yani inaonyesha picha kwamba ukiangalia idadi ya wanaostaafu inasikitisha, yani ni wengi wanaambulia maradhi ya kisukari, pressure.
na kufariki. Hawachukui raundi. Akistaafu miaka 3 4, kifikisha sana 5 amejitahidi. Wengi wanakatika hapa katikati sana. Kwa hiyo jamii nayo inachangia.
Jamii inachangia kwa kiwango kikubwa, hasa hawa ndugu baki wanachangia kwa kiwango kikubwa, wanakuwa wanachungulia pale pale kwenye ule mpunga ambao mzee anakuwa ameupata. Hii ni shida kubwa, na jamii inapaswa ielewe tu kwamba huyu mtu ametumika na anatakiwa, huu ni muda wake kufanya nini, wa kufaidi yale matunda ya utumishi wake. Kwa hiyo manake hivi anavyovipata pensheni na hizo hela za kiinua mgongo ni vitu ambavyo ni matunda ya utumishi wake, sio vitu ambavyo amevifanya. Tunaweza kusema sio kwamba ni kitu ambacho amekifanya kwamba ni lazima familia inufaike nacho. Mtu wa kwanza kunufaika ni yeye ambaye alichakalika kuvipata hivyo vitu. Halafu sasa itakuja kwamba yeye mwenyewe binafsi ndio ataamua afanye nini, agawe kwa watu. Kwa hiyo jamii inatakiwa ielewe tu kwamba huyu ametumika na amechumia juani, kwa hiyo huu ni wakati wake wa kulia wapi? Kivulini. Na wao kama ndugu na wenyewe wanatakiwa watafute vitu vya kwao.
Kwa
Unaona? Wamwache huyu aenjoy, kama alikuwa na mke wake basi aenjoy na mke wake. Kwa hiyo kama ataamua kuwapa kama ndugu itakuwa ni juu yake. Lakini tumezungumza pale kwamba lazima uwekwe utaratibu ambao kila mtu atauelewa. Na kwenye migogoro kama hii, wakati mwingine mimi ninashauri kwamba lazima hata kama ni vikao vya kifamilia, watu waite, wakae, wazungumze, waweke kila kitu sawa, kwamba bwana, mali hizi mimi bwana, hizi ni mali ni za, kama ni baba bado yuko hai, akaweka kabisa msimamo kwamba hizi mali, pesa hizi ni kwa ajili ya kwangu mimi na familia yangu, nyinyi watu baki naweza nikaamua nikawapa au nisiwape.
sawa
Na pale ambapo kunatokea matatizo ya kifamilia naweza nikasaidia, lakini sio kwamba lazima kwamba kwa sababu nimefanya kazi nimepata kiinua mgongo kwamba lazima nikitoe kwenda kwa familia. Kazi ni ya kwake, yeye ndo aliifanya, na jamii inapaswa kumwacha na yeye anufaike na yale matunda ya kazi yake. Kwa hiyo kama jamii haitafanya hivyo, ndo unakuta watu hao wanaingia kwenye matatizo hayo. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kupelekea hawa kufa mapema ni kama tulivyozungumza hapo awali kwamba mtu anakosa maandalizi yale ya kustaafu.
ya kustaafu,
Kwa hiyo anaishi kwa kutegemea tu kile kiinua mgongo. Kwa hiyo wakati mwingine kinaweza kisitosheleze mahitaji yake yeye mwenyewe binafsi na mahitaji ya familia, na ukiangalia tena huku ndugu tena wanamsonga. Kwa hiyo unakuta sasa anapata msongo wa mawazo na anakaribisha maradhi mengine. Kwa hiyo nafikiri kama mtu akiwa yuko vizuri, ameshajiandaa vya kutosha na vyanzo vingi vya mapato, huku fedha inaingia, huku fedha inaingia, sidhani kama haya ni mambo ambayo yanaweza yakampa pressure au yakamsababishia maradhi. Unaona? Kwa hiyo wakati mwingine wastaafu wenyewe ni kukosa maandalizi mazuri, ndio maana unakuta wengi wanakufa mapema. Lakini kama akiwa na maandalizi mazuri, akawa ni mtu ambaye anashiriki kwenye shughuli za kijamii. Kuna wale wastaafu ambao wakishastaafu wanabweteka tu nyumbani, hawafanyi tena shughuli yoyote.
afanye shughuli yoyote ile.
Sasa ile jambo ni baya, unaona? Kwa sababu unapokuwa unafanya shughuli, unaushughulisha ubongo, unaushughulisha mwili, hata yale malazi nyemelezi inakuwa ni vigumu kukupata. Kwa hiyo usikae tu nyumbani ukawa mpweke, ukijumulika na wengine mkawa mnapiga stori, mnafanya ni kitu kizuri sana kwenye ambacho kinaongeza hata umri wako wa kuishi, kwa sababu research zinasema watu wanaokaa wapweke inakuwa ni rahisi zaidi kupata maradhi, hata maradhi ya moyo nini, ni tofauti na maradhi yasiyo ya kuambukiza.
Malazi yasiyo ya kuambukizwa.
Lakini mtu unapokuwa unashirikiana na watu wenzako, unapunguza zile asilimia za kupata hayo maradhi, unaona. Kwa hiyo ni vizuri sana wazee au hao wastaafu wanapostaafu waendelee kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kijamii, aendelee kufanya shughuli ndogo ndogo, afanye mazoezi, unaona, asikae tu akabweteka akaishi ile sedentary life. Yale ni maisha ambayo ni mabaya ambayo yanakaribisha nini? Yanakaribisha Lakini vitu ya kulala na kuamka, kula na kulala,
Maisha ya kulala na kuamka, kula na kulala, ndio wanaambulia kuwa obesity, wanakuwa na uzito mkubwa.
wanaambulia kuwa obesity. Kwa hiyo vile vile lazima waangalie na mitindo yao ya kula nini. Kwa hivyo ni vitu ambavyo mtu anapaswa kuvizingatia ili hata anapostaafu isichukue muda mfupi tukawa hatuko naye. Lakini kama akiwa hajajiandaa vizuri, ndo hao wanachukua muda mfupi wanafariki.
Hapo mwanzo umeongelea kwamba kwenye hii issue ya kiinua mgongo tumeangalia kwamba ugomvi wa watoto kwamba kwenda kudai nini, kwenda kudai mpunga, kudai pesa au na wenyewe wapate angalau chochote kutoka kwa babao. Ukasema kwamba otherwise kama mzazi mtoto labda hakumtengenezea mazingira mazuri, lakini unakuta vijana wengine wana familia zao na watoto, kwa sababu ule umri wa kustaafu mtu miaka 60 pale ana watoto wakubwa sana. Unakuta wengine wana familia, wana watoto na watoto hao wanasomesha, lakini bado macho wanayageuza huku. Mzee akabakiza miaka mingapi? Yule kabakiza miezi miwili. Kwao wanaanza zile chokochoko sasa, wanaanza wanatafuta nani yuko karibu na mzee, labda mama, wanaanza kuingilia huku. Kwa hiyo unakuta mzee anastaafu, wanadumbukia na kudumbukia, tunataka na sisi tugawie chetu. Lakini ukiangalia huko ana familia na ana watoto na anasomesha. Sasa hapo inakuwa ni picha gani hapo? Je, huyu ni halali yake kudai huku na yeye akatiwa asilimia ya hicho kiinua mgongo, au yeye anatakiwa apambane yeye kama yeye? Kwa sababu ina maana kama ni issue ya kusomesha, inawezekana mzazi kamsomesha, lakini yeye mwenyewe ndo kacheza kafeli. Kwa sababu hilo lipo, kwa sababu kama hiyo niliyokuambia yeye kijana, huyo kijana alisomeshwa, lakini michezo hakuweza kumaliza hata kidato cha nne, lakini ndo hayo sasa yakaja kutokea, mzee kastaafu, kapeleka kesi ya kudai na yeye akatiwa asilimia.
Hilo
Kwa hiyo sasa, kwa wakati mwingine watoto tuliangalia sana, wazee wetu kumbe tunawamaliza sisi
Tunawamaliza sisi wenyewe. Unajua, tungeweza kusema kwamba kuna umri ambapo wazee wetu wanatakiwa wanufaike na matunda ambayo wamewekeza kwetu.
kwa kule
Sisi kama watoto ndio watu wa kwanza ambao tunatakiwa tuwahudumie wazee. Unaona, eh? Tunatakiwa tuwahudumie wazee kwa sababu mzee anapokuwa amewekeza kwangu kwa maana ya kunisomesha, kwa maana ya kuhakikisha napata mahitaji yangu yale yote muhimu wakati niko bado kijana au bado niko mtoto, ana expect kwamba akifikisha umri fulani kuna litani fulani ambazo nitampatia. Nafikiri ndio utaratibu wa Kiafrika jinsi ulivyo, kwamba wazee wakifikisha umri fulani wanakuwa tena ni wategemezi kwa watoto wao, waanze kuwatunza.
na yes, watoto inabidi waanze kuwatunza sasa.
Sasa inakuwa ni ajabu tena, mzee amefikisha umri fulani, wewe tena bado mtoto unategemea tena mzee aendelee kufanya nini? Kutunza.
Kwa hiyo tafsiri ni kwamba bado yani ni mtoto lakini umekua, ila bado unaendelea kulelewa na mzazi,
Bado unaendelea kulelewa na mzazi. Manake unapoenda kudai pensheni, manake unajaribu kutueleza kwamba bado uko chini ya himaya ya nani? Ya baba, ya baba au mama, kitu ambacho sio sahihi.
na baba au mama.
Usahihi ni kwamba wewe ndio ambao ulikuwa tunakutegemea watunze wazazi wako kulingana na hizi tamaduni zetu, na hata kwenye maandiko vile vile tunaaswa kwamba sisi tunatakiwa tufanye nini?
Kwa
Tuwatunze wazazi wetu.
tuwatunze wazazi wetu.
Unaona, tuwatunze wazazi wetu. Ukisoma kwenye maandiko utaona kuna mahali ambapo Paulo alikuwa anashauri kwamba wajane na wale wazee wanatakiwa watunzwe na wale ndugu zao. Kwa hiyo hata sisi tunawajibika kuwatunza wazazi wetu na wazee wetu. Unaona, kwa hiyo inakuwa ni kitu cha ajabu kama sisi watoto tena tunaenda kwa wazazi na kuomba watupe tena vile vitu viinua mgongo na nini na nini. Kwa hiyo nafikiri hili linatakiwa vile vile lianze mapema. Kama mtu unakuwa na watoto, ni vizuri ukaanza kuwapandia mbegu hiyo ya kujitegemea tokea wakiwa mapema. Kuna shida, kuna changamoto katika malezi ambapo unakuta wazazi wanawalea watoto na kuwafanya wao wanahisi kwamba kila kitu ambacho atakuwa anakihitaji atakuwa anakipata kwa nani? Kwa mzazi, kwa muda anaotaka mzazi.
Kinapatikana kwa muda anaotaka mtoto
Kwa hiyo malezi vile vile ni muhimu sana. Toka mapema kabisa, watoto wakiwa bado wako shuleni, lazima muwafundishe kujitegemea. Unaona, lazima muwafundishe kujitegemea kwamba kuna wakati ambapo sisi hatutakuwepo, nyinyi mnaishije? Unaona? Kwa hiyo lazima wapate ile life skills ya namna ya kuishi na watu wengine, wapate life skills ya kuishi wenyewe maisha yao wenyewe binafsi bila kutegemea kwa wazazi. Kwa hiyo lazima muwaambie, lazima muwalee, muwaandae katika mazingira hayo. Unaona? Na wale ambao hawataki kufuata huo mwongozo wa malezi ya namna hiyo, mwambie wazi kabisa wazazi kwamba hapa hamtakuwa na chenu, kama hamtaki, kama mtu hutaki shule, manake hapa hautakuwa na cha kwako.
na cha kwako
Yaani ukae ukielewa hivyo, na naliweka hili kisheria kabisa. Nawaambia tokea mapema, naliweka hili kisheria kabisa. Yaani hapa usitegemee kwamba kwa sababu mimi ni mwajiriwa na kuhangaikia sasa hivi unaona nina kazi, kwa hiyo unaona hauna haja ya kusoma, hapa hautaambulia chochote. Kwa hiyo lazima wazazi wawe strict kabisa, waeleze watoto hivyo.
chochote.
Unaona, nafikiri hii inaweza ikapunguza hii migogoro ambayo inakuja huku mwishoni huku.
Kwa maana hiyo, kwa ufupi sasa hapo ni kwamba mzazi, baba au mama, hata kama akistaafu, basi watoto bado tuna jukumu la kuendelea kumlea huyu mzazi, hata kama amepewa kiinua mgongo, lakini jukumu bado liko pale pale, sio tuanze kumtegemea tena,
Ule tuna jukumu la kuendelea kuwalea wazazi wetu. Tuna jukumu liko pale pale, kwa sababu sio tena tuanze kumtegemea, sio tena tuanze kumtegemea. Jukumu letu ni kuwatunza wazee wetu, na nafikiri hata taratibu za mambo ya ustawi huwa wanaangalia hasa wanapokwenda kuanzisha makambi haya ya kuweka wazee na nini, wanaangalia, je, huyu mzee hana watu wa kumtunza?
litabaki pale pale Na kumtunza
Kwa hiyo kama hana watu wa kumtunza, ndio unakuta wanawatenga wazee, wanaweka kwenye makambi. Lakini kama wana watu wao wa kuwatunza, watatunzwa na hao ndugu zao wa karibu. Kwa hiyo watoto manake tunatakiwa tuwatunze nini wazee, na sio wazee tena sisi tena wamefikia umri wa kufaidi matunda yetu, sisi tunaendelea kula matunda yao, kuwategemea tena.
wazee wetu, tuanze kututunza, kuwategemea.
Hiyo ilikuwa ni changamoto.
Na kuna umuhimu wote ule wa kuandaa warithi kabla ya kustaafu
Upo umuhimu mkubwa sana,
ni upi?
upo umuhimu mkubwa sana kwa sababu ukiandaa walisi kabla ya kustaafu, faida mojawapo ni kwamba unaondoa migogoro ambayo ingejitokeza kama mambo yangeenda shagala bagala bila kuwa na walisi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuandaa walisi kabla ya kustaafu, kwa sababu unaweka hoda nzuri ya familia yako na namna ya mali zako zitakavyofanya nini, zitakavyotumika. Lakini vile vile kuandaa walisi kuna faida kwa sababu naposema namwandaa mlisi simaanishi tu kwamba namwandaa mtu kwa ajili ya kuchukua mali zangu, lakini kimsingi ninamwandaa mtu ambaye anaweza akaziendeleza mali zangu, akaendeleza ule utajiri wa familia. Tukichukulia labda familia za matajiri wengi duniani, ndivyo wanavyofanya kwamba hawaandai tu, amwandai tu kwamba yeye atachukua mali zangu, huyu atachukua hiki, huyu atachukua hiki, lakini unakuta anamwandaa mtu ambaye ataendeleza zile mali zake. Kwa mfano kama unamiliki kampuni na ile kampuni ina wajumbe wa bodi, unaweza ukawa unamchukua labda binti yako au kijana wako akawa anaingia kwenye ile mikutano ya bodi, akawa anaona namna ambavyo taasisi yako inafanya nini, inaendeshwa, inaendeshwa, biashara zinavyoendeshwa na nini.
Namna mikutano inavyoendeshwa, mambo unavyoendesha mikutano
Au kama unaendesha biashara ambayo haina mambo haya mabodi na nini, unaweza kuwa unamchukua unaenda naye kwenye eneo lako la biashara, akawa anaona namna biashara inavyoendeshwa. Ni hivyo namna ambavyo tunaandaa nini walisi. Kwa maana yake ni kwamba ukifa wewe, biashara haifanyi nini, haifi, inaendelea kuwepo.
haifi
Unaona? Kwa hiyo kuandaa walisi kuna tengeneza vile vile kitu kizuri kinachoitwa mwendelezo wa zile shughuli za uzalishaji ambazo ulikuwa unafanya nini, unazifanya.
unazifanya.
Na nafikiri wazazi wanakuwa wanaona vizuri mtoto yupi ambaye ana akili, mtoto yupi ambaye ana akili ya kibiashara. Kwa hiyo anaweza akamchukua huyu ndo akamwandaa huyu kwamba huyu ndio atakayesimamia miradi fulani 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 na ikaenda vizuri. Sio lazima kwamba lazima uwe umefariki, lakini unaweza ukamchukua mtu, ukamchukua mtoto wako, kaanza kumtrain tokea akiwa mapema, kumwandaa kuendeleza kile kitu ambacho wewe umefanya nini, umekijenga kwa miaka mingi. Hatimaye hata wewe unapoondoka, yeye naye atakiendeleza, na yeye atakapoondoka, na ndivyo familia nyingi ambazo zimepiga hatua kimaendeleo zinavyofanya. Lakini kuandaa warisi kuna faida kubwa sana, kuna kuweka familia pamoja, kwa sababu kila mtu anajua nafasi yake kwenye zile mali tokea mapema kabisa, tofauti na ambapo kama usinge andaa, unaona ingetokea migogoro.
Ndio inakuja kutokea migogoro kwamba mzee katoweka au kama ni mama katoweka, basi kunakuwa na mgogoro wa watoto, tugawane, kila mtu aondoke na cha kwake.
Unaona kunakuwa na migogoro ya watoto, kila mtu aondoke na cha kwake,
Matokeo yake hata kama ilikuwa ni biashara inakufa, hata kama ilikuwa ni kampuni imefunguliwa haiwezi kuendelea.
inakufa, unaona haiwezi kuendelea, inauzwa
Ndio unasikia kampuni inauzwa, kampuni inadaiwa, sijui nini.
kwa sababu imekosa mwendelezo, kwa sababu wazazi hatukuwaandaa warisi. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri sana. Kama tunataka kuacha alama nzuri au kuacha legacy nzuri, ni lazima tuandae warisi ambao wataendeleza kile ambacho tumekiacha. Lakini kama tulitaka tunufaike tu peke yetu, basi ndio nakuta watu wanaondoka bila kuandaa warisi. Lakini hata kwenye mambo ya uongozi nafikiri unakuta mtu ana jopo lake linalomzunguka, anajua kabisa kwamba mimi nitakapoondoka madarakani kuna mtu fulani ambaye nadhani atafaa zaidi mimi nikiondoka kuchukua nafasi yangu. Kwa hiyo ni hivyo hivyo hata kwenye mambo haya ya familia. Kwa hiyo hao watu ambao wanakuwa wamestaafu ni vizuri zaidi kuwa na hiyo mentality kwamba lazima wawatrain watu, wawajengee watu uwezo ili waweze kuendeleza zile mali ambazo wanakuwa wameziacha. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo linaweka familia kwenye oda nzuri.
Kwa maana hiyo, unakishauri ni kitu gani sasa hawa wastaafu ambao tayari wameshakwisha kustaafu au ambao wanajiandaa kustaafu, ni wafanye kitu gani ili kuweza kuondokana na hizi changamoto pamoja na adha zote ambazo zinaweza zikajitokeza huko mbeleni? Ni kipi ambacho unakishauri wakifanye?
Kitu
Tukianza na mstaafu kwanza, halafu anayetegemea kufuata sasa baada ya kustaafu ndio tutamwongelea naye kwa baadaye. Tuanze na ambaye ameshakwisha kustaafu.
Kwa mtu ambaye amekwisha kustaafu bado kuna fursa ya kujifunza. Nafikiri anapaswa zaidi kufuatilia. Kuna taasisi nyingi sana ambazo zinahusiana na mambo ya ustawi wa jamii. Anaweza kufuatilia huko na akajifunza vitu vingi. Nafikiri wastaafu kuna vitu vingi ambavyo wanatakiwa wafanye nini, kujifunza kupitia kwa wenzao ambao labda walikuwa wamewatangulia. Kujifunza ni kitu kizuri ambacho kinaweza kumsaidia kumwokoa na makosa ambayo angeyafanya ya watu ya waliostaafu ambao wametangulia. Kwa hiyo mtu ambaye amestaafu, mimi ninachoweza kumshauri ni kuwa na ule utayari wa kujifunza na kujaribu kufuatilia zile fursa ambazo zipo kabisa kisheria na anaweza akawekeza fedha zake huko na akapata marejesho. Kuna taasisi nyingi sana za serikali ambazo hazina longolongo, hazina utapeli, anaweza akazitumia hizo kuwekeza fedha zake kuliko kutumia fedha, kuliko kufata ushauri wa watu vishoka huko mtaani akawekeza fedha zake akaibiwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho namshauri mstaafu ni kwamba awe tayari kujifunza kupitia watu wengine, awe open minded, akubali kujifunza, akubali kusahihishwa, akubali kupokea mawazo ambayo ni ya kujenga. Lakini vile vile kitu kingine, wakubali kuangalia fursa ambazo riski yake iko chini pale anapowekeza nini, anapowekeza fedha zake. Na fursa hizo zipo, wanaweza wakazitumia taasisi za serikali, lakini yapo makampuni mazuri ambayo yanajihusisha na mambo ya consultation. Wanaweza kufika kwenye hayo makampuni wakapata ushauri wa kibiashara, na watu wako vizuri sana, maexpert wazuri sana kuelimisha watu. Kwa hiyo kuna makampuni haya ambayo yanahusika na mambo ya consultation, wastaafu wanaweza akapita huko akajifunza. Unaona? Kwa hiyo kuliko kutegemea ushauri wa watu ambao sio wataalamu.